Basi wapendwa, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo. Anataka kuwakaribisha mchana wa leo ili tukaweza kushiriki neno la Bwana, na najua ya kwamba tunapoenda kushiriki neno la Bwana litakuwa baraka kwako na pia litakuwa baraka kwetu. Tutashiriki neno la Bwana, na mimi ambaye ninashiriki neno la Bwana mchana wa leo, jina langu ni Minister Rahab na niko na furaha kwa sababu ya Bwana. Tutashiriki neno la Bwana na kichwa cha ujumbe wa leo ni ya kwamba ujijue jinsi ambavyo Bwana anavyokujua. Maana wapendwa, unaweza pewa majina na watu, watu wanaweza kuongezea majina, lakini mchana wa leo swali ni je, Bwana anakujua namna gani? Bwana Yesu apewe sifa. Anaomba tukasoma neno la Bwana katika kitabu cha Mathayo. Mathayo mlango wake ni wa 16, tutaanzia mstari wa 13 hadi mstari wake wa 17. Na Biblia inasema hivi: basi Yesu alipofika katika eneo la Kaisaria Filipo, akawauliza wanafunzi wake, watu husema kwamba mimi mwana wa Adamu ni nani? Wakamjibu, baadhi yao husema ni Yohana Mbatizaji, wengine husema ni Eliya, na bado wengine husema ni Yeremia au mmojawapo wa nabii. Akawauliza, je, nyinyi mnasema mimi ni nani? Simoni Petro akamjibu, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye juu hai. Mstari wa 17. Naye Yesu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa maana hili halikufunuliwa kwako na mwanadamu, bali na Baba yangu aliye mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Nimesema kichwa cha ujumbe ni ya kwamba ujijue ambavyo jinsi Mungu anavyokujua. Na tulipokuwa tunasoma katika kitabu hiki cha Mathayo, Biblia inasema ya kwamba na siku moja Yesu akauliza wanafunzi wake ya kwamba je, na watu husema mimi ni nani? Bwana apewe sifa. Na hapo wakapata majibu ya kwamba wengine wanasema ya kwamba wewe ni Yohana Mbatizaji, na wengine pia wanasema ya kwamba wewe ni mmoja wa nabii. Bwana apewe sifa. Kumaanisha ya kwamba watu walikuwa wamempatia Yesu majina tofauti tofauti kulingana na jinsi ambavyo walimuona yeye. Lakini Yesu akamuuliza ya kwamba, lakini je, nyinyi mnasema ya kwamba mimi ni nani? Naye Petro akasema ya kwamba wewe ndiwe mwana wa Mungu. Bwana apewe sifa. Ninamshukuru Mungu ni kwa sababu Petro alijua ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Mchana wa leo mpendwa, nimekuja kukuambia ya kwamba ni vizuri ujijue jinsi ambavyo Mungu anavyokujua. Bwana apewe sifa. Sijui umepewa majina magani, sijui ni majina magani ambao watu wamekubatiza. Maana hata Yesu alibatizwa na akaambiwa ya kwamba inawezekana akawa yeye ni Yohana Mbatizaji. Bwana apewe sifa. Lakini mchana wa leo mpendwa, nataka tujitazame ama tujione jinsi ambavyo Mungu wetu anavyotuona. Bwana apewe sifa. Nilikuwa nasoma maandiko katika kitabu cha Waefeso 4 mstari wake wa 23. Bwana apewe sifa. Ya kwamba na tubadilishwe katika mawazo, maana tukibadilishwa katika mawazo yetu tutaanza kujiona jinsi ambavyo Mungu anavyotujua. Bwana apewe sifa. Je, Mungu anakujua namna gani? Je, wewe utajijua namna gani? Utajijua ni kwa sababu kama jinsi maandiko yanavyokuita, wewe utaanza kuishi hivyo, kwa sababu neno la Bwana ndilo ambalo linatubadilisha mawazo. Bwana apewe sifa. Unaweza kuwa watu wanakuita ya kwamba wewe uko chini. Bwana apewe sifa. Lakini mchana wa leo, je, Biblia inasema namna gani? Ama Mungu anakuita namna gani? Bwana apewe sifa. Na nilipokuwa nafikiria jinsi ambavyo Mungu wetu anavyotuona ama jinsi ambavyo maandiko yanavyosema kuhusu juu yetu, nikaandika jambo la kwanza ni ya kwamba Biblia inasema ama Mungu anasema ya kwamba wewe ni wa dhamana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mpendwa ama msikilizaji, akuanzia leo uanze kujua ya kwamba wewe ni wa dhamana. Bwana apewe sifa. Ni kwa nini wewe ni wa dhamana? Maana katika kitabu cha Mwanzo 26 Biblia inasema ya kwamba na Mungu akasema ya kwamba na wacha tukamuumba mwanadamu katika mfano wetu. Bwana apewe sifa.
Kumaanisha ya kwamba mimi na wewe mpendwa, pamoja na wale ambao wanatutazama, ya kwamba sisi tumeumbwa katika umbo la Mungu wetu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mpendwa, ujue ya kwamba Mungu amekupatia udhamana kwa sababu hakukufananisha na kitu kingine, lakini akakufananisha na yeye mwenyewe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mpendwa, mchana wa leo watu wanaweza wakakuona kama uko chini, lakini wewe inuka na ushangilie, kwa maana Biblia imesema ya kwamba wewe umeumbwa katika mfano wa Mungu. Bwana apewe sifa. Ninapokuona na unaponiona, tunaposhiriki ama tunaposhirikiana, ninapokutazama ninaona umbo la Mungu, ninapokuona ninaona unapendeza. Bwana apewe sifa. Maana Biblia inasema ya kwamba baada ya Mungu kuumba kila kitu, akasema ya kwamba natazama kila kitu kinapendeza. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mpendwa, mchana wa leo ujue ya kwamba wewe ni wa dhamana. Bwana apewe sifa. Ukisoma katika huo Mwanzo 1:28, Biblia inasema ya kwamba na baada ya Mungu kuumba mwanadamu akampatia ya kwamba na yeye akaweza kutawala. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wewe uko na nguvu na mamlaka ya kutawala. Bwana apewe sifa. Nilipokuwa nafikiria ni nini hizi ambazo tumepewa nguvu za kutawala, unatawala hali ambazo umekumbana nazo. Bwana apewe sifa. Unatawala katika maeneo ambayo uko. Bwana apewe sifa. Mahali popote wewe unapoenda, unaenda na unaanza kutawala. Bwana apewe sifa. Usikubali hali zako zikutawale. Usikubali ambacho unapitia kikutawale. Maana katika Mwanzo 1:28 Biblia imesema ya kwamba na Mungu akaambia mwanadamu ya kwamba na yeye amemuweka akuwe kama wa kutawala. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mpendwa, mchana wa leo ujue ya kwamba wewe ni wa dhamana, na hivyo ndivyo ambavyo Mungu wetu anavyokuona. Bwana apewe sifa. Jambo lingine ni ya kwamba wewe ni mbarikiwa. Bwana apewe sifa. Wakati Mungu anapokuita mbarikiwa, Bwana apewe sifa, ya kwamba wewe umebarikiwa. Biblia inasema ya kwamba sisi tumebarikiwa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 ya kwamba sisi tumebarikiwa, tunapoingia tumebarikiwa, tunapotoka pia tumebarikiwa. Bwana apewe sifa. Ukiwa pale mjini umebarikiwa, ukiwa pale katika mitaani umebarikiwa. Bwana apewe sifa. Wewe anza kujiona jinsi ambavyo Mungu wetu anavyokuona. Bwana apewe sifa. Kwa sababu Mungu wetu anasema ya kwamba wewe umebarikiwa. Bwana apewe sifa. Katika kitabu cha Mwanzo 15 mstari wake wa 5, Biblia inasema ya kwamba na sasa Mungu akamwambia Ibrahimu, na sasa Ibrahimu, inua macho yako juu. Bwana apewe sifa. Na akaambiwa ya kwamba wewe tazama hizi nyota, na hivyo ndivyo wanawako watakavyokuwa. Bwana apewe sifa. Kwa sababu gani mpendwa? Kwa sababu Mungu alikuwa amemwahidi Abrahamu ya kwamba yeye atambariki, ya kwamba atambariki na mwana, na hakuwa na mwana. Bwana apewe sifa. Lakini macho ya Mungu si kama macho ya mwanadamu. Jinsi ambavyo Mungu anavyo mtazamo, ama mtazamo wa Mungu wetu si mtazamo wa mwanadamu. Bwana apewe sifa. Wakati watu wangetazama Ibrahimu, wangeona ya kwamba yeye hana mwana, lakini Biblia inasema ya kwamba katika huu Mwanzo 15 mstari wa 5 ya kwamba wewe Ibrahimu sasa inua macho yako juu. Bwana apewe sifa. Na wakati ambapo alikuwa anaona hizo nyota, hizo nyota zilikuwa nyingi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mpendwa, kwa sababu Ibrahimu ni baba yetu ya imani, kwa sababu sisi tumetoka katika ukoo wa Ibrahimu, pia wewe mpendwa ni mbarikiwa. Bwana apewe sifa. Watu wanapokudunisha, simama na utangaze ya kwamba ninajua ya kwamba mimi ni mbarikiwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Usijidunishe mpendwa, usikubali watu wakugandamize, usikubali watu wakunyamazishe. Inuka na utangaze ya kwamba mimi ni mbarikiwa. Bwana apewe sifa. Kwa sababu hata Yesu alipewa majina, wakamwekelea majina ya watu wengine, lakini Petro akajua ya kwamba wewe ni wewe Yesu mwana wa Mungu. Bwana apewe sifa. Mungu mchana wa leo anakuona ya kwamba wewe umebarikiwa, na kile ambacho Mungu amebariki, Biblia inasema ya kwamba katika Hesabu 23 mstari wake wa 7 na wa 8, Ya kwamba Balaamu akasema ya kwamba ni nani atakaye laani ambacho Mungu wetu amebariki. Bwana apewe sifa. Mpendwa, wewe huwezi ukalaanika. Bwana apewe sifa. Wachana na hizo ibada za kuambia ya kwamba kuko na uchawa na uganga, kwa sababu je, Biblia inasema namna gani? Ya kwamba hakuna uchawa ama hakuna uchawi ama uganga ambao ni kinyume na Israeli. Bwana apewe sifa. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu Mungu anakuona ya kwamba wewe ni mbarikiwa, na ambacho Mungu amebariki. Hata Balaamu akasema ya kwamba ni nani atakayeweza kulaani? Bwana apewe sifa. Mchana wa leo mpendwa, hata kana kwamba watu watakuendea wewe, hawawezi wakakuvuruta chini. Hata kana kwamba watakuinukia, hawawezi wakakumaliza. Ni kwa sababu gani mpendwa? Ni kwa sababu hizi baraka zetu hatujapata kutoka kwa wanadamu, lakini tumezipata kutoka kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Na pia Biblia inasema ya kwamba baraka za huyu Mungu hizo zinaleta utajiri na wala hazina kilio. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo unafurahia baraka za Mungu wetu. Bwana apewe sifa. Hana akaitwa tasa. Bwana apewe sifa. Lakini ninamshukuru Mungu ni kwa sababu kama jinsi Biblia inasema ya kwamba imba wewe mama uliye tasa, katika kitabu cha Isaia 54 mstari wake wa 10, ya kwamba imba wewe mama uliye tasa, kwa maana watoto wako ni wengi. Bwana apewe sifa. Na ndiposa Hana alikuwa anakwea Shilo, kwa sababu alijua ya kwamba Mungu hanitazami kama Penina, lakini Mungu ananitazama kama mama wa wana wengi. Bwana apewe sifa. Na ndiposa akakwea Shilo, na baada ya kukwea Shilo akateremuka na Samueli. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hakukaa na kumsikiliza Hana. Alikataa ama akainuka akasema ya kwamba ninajua hakika mimi ni mama wa watoto wengi. Bwana apewe sifa. Isaia akasema katika Isaia 54 mlango wake wa 10 ya kwamba ewe mama uliye tasa, sasa inuka na ushangilie. Sasa inuka na ukue na wimbo mpya. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wewe utakuwa mama wa taifa. Bwana apewe sifa. Ana jambo lingine ni ya kwamba Mungu wetu anatuona namna gani? Mungu wetu anatuona ya kwamba sisi ni makuhani. Bwana apewe sifa. Mahali ambapo unaenda, katika nyumba yako wewe ni kuhani. Katika hiyo ndoa wewe umeitwa kama kuhani. Katika mahali ambapo unafanya kazi, mpendwa, wewe unaitwa kama kuhani. Bwana apewe sifa. Ninaomba tusome hayo maandiko katika kitabu cha Petro wa kwanza, kitabu cha Petro wa kwanza, tutasoma Petro wa kwanza 2 mstari wake wa 9. Je, Biblia inasema namna gani? Na Biblia inasema hivi: lakini ninyi ni taifa teule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu walio milki ya Mungu, mlioitwa ili kutangaza sifa zake, yeye aliyewaita kutoka gizani mkaingie katika nuru yake ambayo ni ya ajabu. Mwanzo nyinyi mlikuwa si taifa, lakini sasa ninyi ni taifa la Mungu. Mwanzo mlikuwa hamjapata rehema, lakini sasa mmepata rehema. Wapenzi, na wasihi amkiwa kama wageni na wapitaji hapa ulimwenguni, epukeni tamaa mbaya za mwili ambazo hupigana na vita za roho yenu. Bwana apewe sifa. Ya kwamba sisi tumeteuliwa na Mungu, ya kwamba sisi tumefanyika taifa la Mungu. Bwana apewe sifa. Kumbuka Biblia imetuambia ya kwamba hapo awali hatukuwa hata na jina. Bwana apewe sifa. Hapo awali hata hatukujulikana, lakini baada ya kuitwa na Mungu sisi tukapata jina. Bwana apewe sifa. Je, hili jina ambalo tulipata ni jina gani? Hili jina ambalo tulipata ni ya kwamba sisi ni wateule wa Mungu. Bwana apewe sifa. Na baada ya kuteuliwa na Mungu, Biblia imesema ya kwamba sisi tumefanyika kuwa makuhani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakati unasimamia katika hiyo jamii, ujue ya kwamba ni wewe unatoa ibada za hizo jamii. Kwa hivyo mpendwa, simama imara, ujitie nguvu katika Kristo. Ni kwa sababu gani mpendwa? Si kwa sababu unaweza kuwa na mali mingi, lakini ni kwa sababu Mungu amekufanya ukuwe kuhani. Bwana apewe sifa. Na kazi ya kuhani ni gani?
Kazi ya kuhani ni kubwa. Kazi ya kuhani ni ya kwamba yeye anatoa dhabihu. Bwana apewe sifa. Yeye anaanza madhabahu ya Bwana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mpendwa, uanze kujiona ya kwamba wewe ni dhabihu mahali, wewe ni kuhani mahali ambapo Mungu wetu amekupanda. Bwana apewe sifa. Na pia inaendelea kusema ya kwamba hii tulipata baada ya kupokea neema. Bwana apewe sifa. Ninashukuru Mungu ni kwa sababu mchana wa leo umepokea neema. Mchana wa leo tumepokea neema, na hii neema inatufanyia kazi. Bwana apewe sifa. Maana hata kusimama siku ya leo ni kwa sababu ya neema. Bwana apewe sifa. Ninapenda kazi ya neema kwa sababu Biblia inasema ya kwamba kwa sababu ya hii neema milango moja huwa unafunguka, na kwa sababu tuko na neema mlango mwingine unafunguka. Bwana apewe sifa. Milango haifunguki kwa sababu ya ujanja na ukora. Milango haifunguki kwa sababu unajua watu wakubwa. Lakini wapendwa, milango inakufunguka kwa sababu neema ya Mungu iko juu yetu. Bwana apewe sifa. Na pia Biblia inasema ya kwamba tumepewa neema ya kufunga na kufungua. Bwana apewe sifa. Ninapendezwa na hayo maandiko kwa sababu Biblia inasema ya kwamba kile ambacho mtafunga mkiwa ulimwenguni, hata nami nikiwa mbinguni nitakifunga, na kile ambacho mtafungulia mkiwa duniani, hata mimi nikiwa mbinguni nitakifungulia. Bwana apewe sifa. Kumaanisha nini mpendwa? Ya kwamba kila wakati Mungu wetu ako nyuma yetu na yeye anatupatia backup. Bwana apewe sifa. Sitaki kupewa backup na mwanadamu, kwa sababu mwanadamu atanipatia leo na kisha kesho aseme nimemchokesha. Lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu yeye backup yake haina madharau. Bwana apewe sifa. Maana yeye neema yake haina mipaka. Bwana apewe sifa. Ana jambo lingine ni ya kwamba wewe jione ukiwa mshindi, kwa sababu Mungu anakujua kama mshindi. Bwana apewe sifa. Katika kitabu cha Warumi, anaomba tusome Warumi 8. Warumi 8 tusome mstari wake wa 27 kuhusu ama juu ya kwamba sisi ni washindi. Na je, Biblia inasema namna gani? Anaye Mungu aichunguzaye mioyo anaijua nia ya Roho, kwa sababu Roho huwaombea watakatifu sawasawa na mapenzi ya Mungu. Nasi tunajua ya kwamba katika mambo yote Mungu hutenda kazi pamoja na wote wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale Mungu aliowajua tangu mwanzo, pia aliwachagua tangu mwanzo wapate kufanana na mfano wa mwanawe, ili yeye awe amzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Bwana apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba kwa sababu sisi tumechaguliwa ili sisi tukaweza kufanana na Kristo. Bwana apewe sifa. Nakumbuka Kristo yeye alienenda katika njia ya msalaba, na Biblia inasema ya kwamba yeye akashinda kifo na mauti. Bwana apewe sifa. Na wakati ambapo alishinda kifo na mauti, ushindi ukapatikana, mimi na wewe tukapatikana. Bwana apewe sifa. Na kwa sababu sisi tunamuiga Kristo, kwa hivyo kwa sababu yeye ni mshindi, hata na sisi tunaanza kuwa washindi. Bwana apewe sifa. Unaanza kujiona jinsi ambavyo Mungu anavyokuona. Bwana apewe sifa. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mlango wake wa 13, Biblia inasema ya kwamba naye Mungu anasema namna gani? Ya kwamba yeye atatufanya kichwa na wala si mkia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Biblia inaposema ama inapokuita ya kwamba wewe ni kichwa, unaanza kujiona ya kwamba wewe ni kichwa. Bwana apewe sifa. Na kwa sababu kichwa kinatangulia, inamaanisha ya kwamba wewe ni mshindi. Bwana apewe sifa. Pia unaanza kujiona ya kwamba wewe unaweza ama wewe ni tajiri, si kwa sababu ya fedha. Bwana apewe sifa. Sitaki mawazo yako yakimbie katika fedha. Wakati ambapo ninanena kuhusu utajiri, nataka ninene kuhusu utajiri wa kiroho. Bwana apewe sifa. Kwa sababu Biblia inasema nini? Katika kitabu cha Wakorintho wa pili 8 mstari wake wa 9, ya kwamba Yesu ambaye alikuwa yeye ni tajiri Akafanyika kuwa maskini kwa sababu yako mimi na wewe, sisi ambao tulikuwa maskini, ili tukaweza kufanyika matajiri. Bwana apewe sifa. Ya kwamba Kristo yeye alikuwa ni tajiri, lakini mimi na wewe mpendwa, sisi tulikuwa ni maskini, lakini ni kwa sababu ya neema yeye akawacha utajiri wake, akaacha kuwa tajiri na akafanyika kuwa maskini, ili mimi na wewe ambaye tulikuwa maskini tukaweza kufanyika matajiri wa kiroho. Bwana apewe sifa. Pia akawacha utukufu wa Baba ili sisi ambaye tulikuwa tumepotea tukaweza kupatikana. Bwana apewe sifa. Na kwa sababu mtazamo wa Mungu si kama mtazamo wa mwanadamu. Nilikuwa nasoma katika Marko, kitabu cha Marko 12 mstari wake wa 41 na 42, kutoka 41 hadi 44, kuhusu huyu mama ambaye alienda kutoa zaka zake. Bwana apewe sifa. Na wakati ambapo alitoa, kasemekana ya kwamba yeye ni yeye ametoa zaidi ya kila mtu. Bwana apewe sifa. Kwa sababu gani mpendwa? Kwa sababu mtazamo wa Mungu wetu ni tofauti na mtazamo wa mwanadamu. Kwa sababu pale labda palikuwa na watu wengi, kuna watu walikuwa na mabahasha makubwa, lakini huyu mama akatoa kila kitu. Bwana apewe sifa. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu akasema ya kwamba na huyu mama ametoa kuliko kila mtu. Bwana apewe sifa. Kwa sababu mtazamo wa Mungu wetu sio mtazamo wa mwanadamu. Bwana apewe sifa. Watu wanaweza kutazama na wakuone kana kwamba hauna chochote, lakini je, Biblia inasema namna gani? Ya kwamba tumefanyika kuwa matajiri kwa sababu Yesu Kristo yeye alifanyika kuwa maskini. Bwana apewe sifa. Usikubali kukaa chini na kufinyiliwa na hali. Usikubali watu wakuite majina. Wewe jijue jinsi ambavyo Mungu anakujua. Ujue ya kwamba wewe ni zaidi ya mshindi. Bwana apewe sifa. Na jambo lingine ni ya kwamba ujione ya kwamba wewe ni shujaa. Bwana apewe sifa. Ninaomba tusome haya maandiko katika kitabu cha Yoshua. Kitabu cha Yoshua. Yoshua, tusome Yoshua 1 mstari wake wa 9. Na Biblia inasema namna gani? Biblia inasema hivi: Aje, si mimi niliye kuamuru uwe hodari na ushujaa, usihofu wala usivunjike moyo, kwa kuwa Bwana Mungu wako atakuwa pamoja nawe kokote uendapo. Ndipo Yoshua akawaagiza maafisa wa watu akisema, pitieni katika kambi yote, mkawaambie watu, wakeni tayari mahitaji yenyu. Siku 3 kuanzia sasa mtavuka hii Yordani ili kuingia na kumiliki nchi ambayo Bwana Mungu wenyu amewapa iwe yenyu wenyewe. Bwana apewe sifa. Ya kwamba Mungu akamwambia Yoshua ya kwamba si mimi ndiye nimekufanya ukuwe hodari. Bwana apewe sifa. Na hapo ndipo Yoshua akasimama na kawaagiza maafisa na kuambia ya kwamba na sasa waingie katika kila kambi. Bwana apewe sifa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu alikuwa anaona Yoshua ya kwamba yeye ni hodari. Bwana apewe sifa. Na hivyo mpendwa, hata wewe mchana wa leo jione ya kwamba wewe ni hodari, kwa sababu unaweza jiona ya kwamba hustahili. Hata Musa wakati ambapo aliitwa na Mungu alisema ya kwamba tazama, mimi sijui kuongea vizuri. Labda alijiona hivyo kwa sababu alishindwa watu watasema namna gani. Bwana apewe sifa. Lakini Mungu akajua ya kwamba wewe ambaye unajiona ukiwa na udhaifu ni wewe nitakayetumia. Bwana apewe sifa. Kwa sababu gani mpendwa? Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba mahali popote pako na udhaifu, Mungu analeta nguvu zake pale. Bwana apewe sifa. Mchana wa leo mpendwa, wewe anza kujiona kama shujaa. Bwana apewe sifa. Maana Biblia inasema katika kitabu cha Isaia 40 mstari wake wa 30 na 31 ya kwamba wale wote wamgojeao Mungu wao na yeye atawapatia nguvu mpya. Bwana apewe sifa. Ya kwamba utatembea na hutachoka, ya kwamba utaenenda na wala hutachoka. Bwana apewe sifa. Utatoka kukiwa na jua, lakini hilo jua halitakuchoma. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu gani mpendwa? Ni kwa sababu Mungu wetu yeye atakuongezea nguvu mpya. Bwana apewe sifa. Na unapojua hivyo mpendwa, utasema kama jinsi Isaia anasema, Katika kitabu cha Isaia, Isaia 60 mstari wake wa kwanza. Ninaomba tusome hayo maandiko tukimalizia. Katika kitabu cha Isaia, Isaia ni mlango wake wa 60. Atusome hapo mstari wa kwanza. Inasema hivi: Ondoka, angaza, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umezunguka juu yako. Tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litayafunika mataifa, lakini Bwana atazuka juu yako na utukufu wake utaonekana juu yako. Bwana apewe sifa. Mpendwa, unapoanza kujitazama ama unapoanza kujiona kama jinsi Mungu anavyokuona, ya kwamba wewe ni zaidi ya mshindi, ya kwamba wewe ni mbarikiwa, ya kwamba wewe ni wa dhamana, ya kwamba wewe ni kuhani. Biblia inasema nini hapa? Ya kwamba sasa wewe utaweza kuinuka na utaweza kuangaza. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu gani mpendwa? Si kwa sababu umejuana na wanasiasa wakubwa, si kwa sababu umejuana na wanaume ama wanawake, ni kwa sababu wewe umejuana na Mungu wetu. Bwana apewe sifa. Na Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 105 ya kwamba neno la Mungu wetu ndiyo taa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hili neno litaenda likikumulikia. Bwana apewe sifa. Ukifika mahali umefika mwisho, unaambiwa ya kwa neno linakuambia ya kwamba na mimi nitakuongezea nguvu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo unaanza kujiona ya kwamba wewe uko na nguvu. Bwana apewe sifa. Kwa sababu utaanza kujiona jinsi ambavyo Mungu wetu anavyokuona. Bwana apewe sifa. Na Biblia inasema ya kwamba wale wamjuao Mungu wao, wao watafanya mambo ambayo ni ya ajabu. Bwana apewe sifa. Ukimjua Mungu wako, ujue jinsi anavyokujua, uanze kuishi kadri ya vile ambavyo anasema, uanze kutembea kadri ya jinsi ambavyo anasema, wewe mpendwa utafanya maajabu. Bwana apewe sifa. Na hawa ndio watu ambao mataifa wanangojea, watu ambao watafanya maajabu ili na wao wakaweza kubadilika. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mpendwa, mchana wa leo ninakuita na pia ninajiita, kwa sababu najua tumepewa majina mengi, najua tumeambiwa ya kwamba hatujijui. Ni sawa, unaweza kuwa hujui kuingia wala kutoka, lakini je, Mungu anakuona namna gani? Bwana apewe sifa. Usikubali kukaa kadri ya jinsi watu wanavyokuona. Usikubali kufinyiliwa na majina ambayo umepewa na watu. Bwana apewe sifa. Kwa sababu hata Nathanieli akauliza ya kwamba ni kitu gani kinaweza patikana? Bwana apewe sifa. Ama je, kuna kitu kizuri kinaweza patikana katika Nazareti? Bwana apewe sifa. Lakini Filipo akasema ya kwamba njoo mjionee. Bwana apewe sifa. Mpendwa, wewe ni wa dhamana. Mpendwa, wewe Mungu anakuwezesha. Hata kana kwamba leo unaweza kuwa uko chini, ujue ya kwamba Mungu wetu anasema ya kwamba wewe bado uko juu. Bwana apewe sifa. Anza kuishi hivyo, anza kujiona hivyo. Wacha mawazo yako yakabadilishwa, kwa sababu mawazo yetu yanabadilishwa na neno la Mungu. Bwana apewe sifa, ili ukaweza kutembea na pia kujiona kadri ambavyo Mungu wetu anavyokuona. Bwana apewe sifa. Na ukianza kutembea kadri ambavyo Mungu anakuona, hiyo ndiyo njia pekee ya kumpendeza Mungu wetu. Bwana apewe sifa. Tumetembea sana mbele ya watu, tumetembea ili tukaonekana na watu, tumejaribu hata kujifinyilia, kwa sababu watu wakisema ya kwamba uko hiki, wewe unajaribu kutembea kama hiko. Lakini mchana mpendwa, mchana wa leo ninakuomba ya kwamba uvuke huo mti au huo mti ama uvunje hiyo kambi, uanze kutembea kadri jinsi ambavyo Mungu wetu anavyokujua. Bwana apewe sifa. Mungu wetu awabariki na pia awatende mema. God bless you. Amen.